Majina naitwa Nsubili Kabuka, ni kaimu Airport Manager Dodoma Airport. Hii ni wiki ya maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani, na sisi kama mamlaka na kiwanja cha ndege Dodoma tunaungana na watu wote duniani kuadhimisha wiki hii ya mazingira duniani. Tumeona tushiriki nasi katika kusafisha mazingira yanayotuzunguka, lakini na kukumbushana kwamba ni muhimu sana kutunza mazingira yetu, na hasa katika kiwanja cha ndege cha Dodoma na wananchi wanaotuzunguka kiwanja cha ndege cha Dodoma. Ni muhimu sana kutunza mazingira haya kwa sababu ya usalama wa kiwanja. Tegemea sana usafi wa mazingira. Kiwanja cha ndege kinaathiriwa sana na uchafu kwa maana ya ndege zinazotua hapa, zile za jet engine ambazo ni rahisi sana kufyonza uchafu au takataka ambazo zipo karibu na ndege hiyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaweza tukaathiri ndege zinazotua hapa, tukaathiri waendeshaji wa ndege hizo, lakini pia tunaweza tukaathiri watumiaji wa ndege hizi kwa sababu wataogopa kutumia kiwanja cha ndege ambacho hakina usalama. Lakini pia tunatumia siku hii kukumbushana kwamba utunzaji wa mazingira ni pamoja na kuzuia uchomaji wa taka maeneo ya karibu na airport, kwa sababu kwa siku za hivi karibuni kumetokea matukio mengi ya uchomaji wa takataka ambazo baadaye moto unavuka unaingia kiwanjani na hivyo kuathiri usalama wa kiwanja, kwa sababu unaharibu uzio wa kiwanja, na hivyo unaweza ukaruhusu taka kuingia au watu kuingia au wanyama kuingia ndani ya kiwanja ambao ni hatari kwa ndege.
Naitwa Joseph Ikota na mimi ni afisa security wa Air Tanzania. Mazingira ya uwanja yatakiwa uwe safi kulingana na mazingira ya usalama wa ndege inapotua, ili kuepusha ndege, wanyama na wadudu wengine, maana wanaweza wakapata upenyo kwa kutumia uchafu ambao unakuwa unazunguka airport, wakaweza kuathiri taratibu na shughuli zinazokuwa zinaendelea. Viwanja vya ndege ni sehemu sensitive, kwa hiyo kunahitaji usalama wa hali yote ikiwemo mazingira, ili kuangalia kitu chochote ambacho hakiwezi kuingia kwenye operation kwa ajili ya kuathiri operation zetu. Zikajitokeza endapo kama nyoka au mdudu yoyote akaingia kwenye injini ya ndege au sehemu yoyote ya ndege, ni kwamba kwanza tutapata usumbufu abiria, na maana safari hazitakuwa kwa wakati kutokana na tatizo hilo. Maana likishatokea tatizo lazima mainjina wetu wajiridhishe kwamba ndege iko salama kutokana na tatizo lililojitokeza ili safari iweze kuendelea. Kwa hiyo gharama zinaweza zikatokea hapo kama tatizo itakuwa.
Naitwa Teresia Makala, ni mtendaji wa mtaa Charurubii kata ya Makole. Tunashukuru uongozi wa mamlaka ya viwanja vya ndege kupitia kiwanja cha Dodoma kwa kutuhamasisha kufanya usafi wa pamoja katika mazingira yetu, kwa sababu kwa kufanya hivi pia inatuhamasisha hata kwa wananchi wetu pia wanapotuona tunafanya usafi, itawajengea hamasa ya kufanya usafi mara kwa mara kwenye maeneo ambayo yanazunguka uwanja, kwa sababu kwa kufanya usafi inapelekea hata vijana ambao wahuni ambao wanaweza kutumia vichaka kuvuta bangi na kusababisha uhalifu wa kukata fence kuingia uwanjani kwa ajili ya kukata majani.
Kwa hiyo naomba kuwasihi wananchi wanaozunguka kiwanja cha ndege Dodoma kutunza mazingira, kuyafanya yawe safi na kuyapenda kwa faida ya wao wenyewe na kwa faida ya serikali kwa kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege, kwa sababu tunapotunza mazingira kama nilivyosema awali kwamba tunaimarisha pia usalama wa kiwanja, na hivyo tunawavutia wawekezaji mbalimbali. Watu hawataogopa, wawekezaji hawataogopa kuja hapa kwa sababu pana usalama. Hivyo niwashukuru wananchi kwa siku za hivi karibuni wameendelea kubadilika na wanatupa ushirikiano katika kupambana na uchafu. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wenzangu na naomba tuendelee kushirikiana. Isiwe mwisho hapa, hii iwe mwanzo wa kukumbushana, tunakumbushana tuwe mwanzo wa kuendelea kutunza mazingira kila siku.